Mafundisho kuhusu ufugaji wa samaki yanaendelea miongoni mwa wakulima.
Mnaweza nitajia moja.
Wanakaa darasani kupokea elimu hii nadra kutoka kwa maafisa wa kilimo wa nyanjani. Wakulima wanakiri elimu hii inawasaidia pakubwa.
Kile ambayo nimefuatilia, nimeona matokeo yake mema sana, kwa maana samaki wangu hata mmoja hajawahi kufa tangu nilete, wala sijapata madhara yote kwa ufugaji wa samaki.
Wakulima wanaendelea kuchimba mabawa ya kufugia samaki na kuanza kilimo hiki. Jamii imeanza kukubali ulaji wa samaki kwa wingi. Wakulima wamekiri kuwa kuwepo kwa soko la samaki kutawawezesha kupata faida kubwa.
Samaki zinakuja kutoka Jipe, kutoka Nyumba Mungu, kutoka Chala zinaisha within a day, na si mara nyingi ukute samaki ambao zimelala. So mtu kama mimi ambaye nafanya biashara hii, najua one, the society around me ita benefit, na si ku benefit tu kwa sehemu. White meat imekuwa na soko sana. Kwa hivyo hakuna samaki naweza nikafuga na ikakosa soko.
Maafisa wanaotoa elimu wamedai lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa wakulima wanaendelea na kilimo hiki mbadala ili kujikinga na uhaba wa chakula.
We are very happy that fish farming is taking now the right direction. The training have been two in kinds. The first, they start with the technical training that goes through right from site selection, pond construction, pond preparation, stocking, and then the management.
Iwapo wakulima watavumilia katika ufugaji wa samaki, huenda wakamaliza njaa inayoweza kuletwa na ukosefu wa mvua. Joel Mburia, K24, Taita Taveta.